Hello mtu wa Mungu upendwaye sana na mbingu. Leo nimekuja kwako na somo hili ambalo lina kichwa kinachosema pendo la Mungu kwa mwenye dhambi. Pendo la Mungu kwa mwenye dhambi. Inawezekana umekaa umejihukumu sana na dhambi yako imekupeleka mahali pagumu, ukajiona kama hufai, ukajiona kama hakuna tena maisha. Lakini leo ninakuletea somo hili ambalo natamani liinue tena moyo wako kwa upya. Natamani likunyanyue tena, uanze kujitazama kwa namna Mungu anakutazama, uone vile jicho la Mungu linavyokutazama. Ukisoma ndani ya Biblia Yohana Mtakatifu 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Andiko hili ukilisoma lina mambo mengi, lakini jambo la msingi sana ambalo hili kila muda weka kwenye moyo wako ni hili: Mungu anampenda mwanadamu pasipo sababu yoyote. Mungu anampenda mwanadamu pasipo sababu yoyote. Yaani Mungu anakupenda pasipo sababu yoyote. Yaani ukimuuliza Mungu sasa hivi, ukamuuliza Mungu, kwa nini Mungu unanipenda? Jibu ambalo Mungu atakupa, atakwambia nakupenda kwa sababu nakupenda. Ukishaona Mungu anashindwa kutoa neno lingine mbadala la kuelezea upendo wake kwako, manake ni kwamba upendo anaokupenda Mungu ni upendo wa agape. Huu ndo tunaita upendo wa agape. Upendo wa agape ni upendo usio na masharti. Yaani ni ule upendo ambao unapenda kwa sababu unapenda. Ni ile penda ambayo haina masharti. Na ndio huu upendo ambao Mungu anampenda kila mtu. Na wewe pia Mungu anakupenda hii aina ya upendo. Kwenye moyo wa Mungu, ukimuuliza Mungu atakwambia ninakupenda kwa sababu ninakupenda. Na kama Mungu atakwambia ninakupenda kwa sababu ninakupenda, tafsiri yake ni nini? Kuna jambo moja natamani tutafakari hapa, alafu nikuache kabla tujaendelea na kipindi cha pili. Mungu anakupenda kiasi ambacho hata kama ungekuwa peke yako duniani bado angekufa msalabani kwa ajili yako. Mungu anakupenda kiasi ambacho hata ungekuwa peke yako duniani bado angekufa msalabani kwa ajili yako. Nataka uone kwamba pendo la Mungu haliendi kwa watu kwanza, linaenda kwa mtu. Kwa hiyo kama Mungu anakupenda wewe hapo ulipo, manake ni kwamba Mungu hata kama ungekuwa peke yako kwenye dunia bado angekufa kwa ajili yako ili kuhakikisha anakomboa msalaba. Kwa nini? Thamani yako mbele za Mungu ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukatazama. Thamani yako mbele za Mungu ni kubwa kuliko vile unavyoweza ukajitazama. Mungu angekufa kwa ajili yako ili wewe uwe mzima. Angekufa kwa ajili yako. Kwa haijalishi unapita wapi, haijalishi hali yako uliyo nayo, lakini kumbuka siku zote Mungu anakupenda kwa sababu anakupenda. Na Mungu angekufa kwa ajili yako wewe, hata kama ungekuwa mwenyewe kwenye ulimwengu mzima, bado Yesu angekufa msalabani kwa ajili ya kuja wewe kukukomboa. Kwa nini? Thamani yako mbele za Mungu ni kubwa kuliko vile ambavyo unaweza ukaichukulia. Na kwa sababu Mungu anakuthamini, Mungu anakupenda, na ameandika barua yake ya upendo. Hii Yohana 3:16 ni barua ya Mungu ya kuonyesha pendo lake kwako. Anajaribu kusema, mwanangu, ninakupenda, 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 nipe nafasi, ninakupenda, naomba nipe nafasi. Natamani sana umpe Mungu nafasi hii ndani ya moyo wako. Mungu anayekupenda upeo, Mungu anayekupenda pasipo sababu, umpe nafasi kwenye moyo wako. Inawezekana umetembea kwenye uchungu, umetembea kwenye maumivu, hali ya moyo wako imevurugwa, lakini Mungu anasema nawe, mwanangu, unaomba nafasi kwenye moyo wako. Ninakupenda kwa sababu ninakupenda. Ninakupenda kiwango ambacho hata ungekuwa mwenyewe duniani ningekufa kwa ajili yako. Nitakuwekea sala hapa, kaa kwenye utulivu, alafu utaifuatisha hii sala, utaisoma hii sala kwa sauti. Hii sala ninayokuwekea hapa ni sala ambayo itamleta Yesu kwenye moyo wako. Ni sala ya kujibu pendo la Kristo Ndani ya moyo wako. Ni sala ya kusema, Yesu, nimeelewa kile ambacho umesema kwenye neno lako kwamba unanipenda kwa sababu unanipenda, na mimi nimeamua kujibu pendo lako kwa kukupa nafasi kwenye moyo wangu. Kwenye hii sala isome kutokea ndani ya moyo wako kwa sauti na ukiwa unaamini moyoni. Hii sala itamleta Yesu kwenye moyo wako na itafunua pendo la Yesu ndani yako kwa namna ambayo ni ya tofauti. Na baada ya kufanya sala hii, uwe huru kushirikisha. Unaweza kutuma jina lako kwenye namba za simu ambazo nitakuwekea hapo, ili tuendelee kukuombea, ili tuendelee kukutia moyo.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni.
Asante sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Yesu anakupenda.